Talk, yalla start. Don't lie.
Mimi ni tatu kula Mombasa Kinango. Kuna
So guys, before we continue, huyu ni sister yetu na ako Saudi Arabia na alikuwa, yani according to this madam, inasemekana alikuwa amekemboi ndio akashikwa na mapolisi. But guys, mimi according to my own opinion naona huyu dem amemaliza contract na ni kama hawataki kumlipia ticket. Mnajua tu Waarabu vile wanakuanga, so ni kama wanamdanganyishia. Mimi najua Waarabu, najua mtadiffer na mimi, lakini mimi I know very well huyu dem amemaliza contract akaleta shida, wakakataa kumlipia contract. So wacheni tusikize, lakini ni kama ni Mgiriama wa kutoka Mombasa. Hebu tusikize.
sista pia yuko kuku naihuwa Mwanamisi na Kinango nyumbani naihuwa mzuzu wa mlongo. Kwa hivyo kikalonda wasiliana naye kula kwa WhatsApp, wasiliana nao nisaidie, maana sasa hivi simanya nihendeze, sina simu baba na sina mawasiliano gogosi ngarugona jumugao.
Tell them. Wait.
Kwa wenye hawasikii Kigiriama anasema kuna sister yake ako huku Saudi Arabia na anaomba huyo sister yake akuje amsaidie.
Wasiliana na family nao na sena lwana makusaidia kalodza huo msena kudzidzilavya siti kudzilavya pia Mulungu ndakusaidia nafanya nisaidie pia mimi nidime kulala watu tsoka natsoka taroho nanza nende kuona nangu pia nyumbani nisaidie.
So guys, kama unajua huyu dem, tafadhali you can as well share this video widely. Tulisema akuwe Mkikuyu, akuwe Munandi, akuwe Masai, wote ni wetu. As long as she's a Kenyan, she's our sister. So we need to rescue her. So kama unamjua, tafadhali raise alarm, usinyamaze.
Kwa hivyo wasiliana nao, wasiliana na sister Mwanamisi na wasiliana na sister pia Mlongo nijibu.
Tell them the story. What did you do?
Na guys, achani niwaambie, saa zingine Waarabu wanaweza kukuforce useme vitu za uongo. Na wanakuambia usiposema, hata wengine wanakuanga wamekushikia vitu hapo, maybe pistol ama visu ama mapanga. Wakikwambia usiposema hii ujue tutakumaliza. So mimi sitasimama na Waarabu. Na hata kama wanasema alikuwa amekemboi, kuna ile sababu yenye alikuwa amekemboi. Maybe kuna zile red flags zenye aliona kwa hiyo nyumba.
You ran away, then police caught you. Tell them that I did mistake and now I have to pay my ticket. My boss didn't do anything for me.
Mnajua vile mnaona vile anadanganyishiwa. Ati alikuwa amekemboi, akashikwa na mapolisi, alafu sasa atajilipia ticket, boss wake hatalipa ticket. Hata huyu ako afadhali ameletwa kwa media. My friend, kuna wengine. Kuna wengine wanaendanga kudampiwa huko mahali wenye hata hawaezi jua ni wapi. Kwa hivyo, be very careful with these Waarabu. These people, they don't even have humanity. These people, they are animals. Mliona vile walifanyia chairlady wa Gulf. So manze, usiamini Waarabu. Sana sana ukikaribia kumaliza contract, be very careful with these people. Watakupenda sana ama wakuchukie sana. So just be very careful. Like be very careful my team strong. Si mnajua hawa watu. So, acheni niwasomee comments tuone watu wanasema nini. But kama unajua huyu dem, kindly kuja hapa tusaidiane please. Abego. Sasa acheni niwasomee comments. Haya, huyu anasema Hii video tulilazimisha boss kufanya ili tujue kweli upo salama ama la. Mbona hii nyumba inafanana na yangu ya contract before ni morife? Hata Kiswahili dadangu huwezi, si hata ungejieleza Kiswahili ungesaidika. Agent mnaleta watu kama hawa majuu wake. Maybe hajui kuongea Kiswahili, anajua hiyo lugha yao. Sijui hii ni Kidirima ama ni Kigiriama, mi sijui. Haya, mimi kuna day Waititu alinitumia message ni Kiswahili. Huyu ako sawa, walitafuta translator wakakosa. Sasa dada, hata Kiswahili hujui, Mungu wangu. Kwa hiyo Alikemboi akashikwa na polisi, akarudishwa kwa hiyo nyumba, akapokonywa hadi simu yake, na anafaa ajisimamie ticket arudi home na hana anything. Yeah, na amekuwa akifanya kazi, imagine. Hawa Wagiriama mbona mnawaleta na hawaelewi hata Kiswahili? Nyinyi maagent mlaaniwe kabisa. Tena ni mkosti mwenzangu. Hata mimi ningeongea Kimijikenda juu Kiswahili wanaweza translate pia. Umetumia akili hapo haki kuongea lugha ya ndani, hata wafanye aje hawawezi jua haya watu Sasa jamani, mimi sielewi huyu dem ni vipi, mimi sikuelewa. Kujitambulisha, mtaje familia, name. Sasa Mwanahamisi ndio ni nani? Wataka usaidizi na kujieleza hujui. Nyinyi mwasema ongee Kiswahili, mwajua Waarabu vizuri, hebu mwacheni. Ni wa Kinago pia, aseme ni Kinago ya wapi. Sometimes you have to take your mother. Huyu dem kuna kitu ameficha na ndio maana ameongea Kiduruma, juu angeongea Kizungu Waarabu wangejua. So mimi namuona yuko sawa kabisa. Sikia hilo jina sister amelitamka vizuri. Mwarabu alichukua simu yake, angeongea Kizungu angejua anaongea nini. Anasema asaidiwe atolewe hapo. Aki huyu atasaidika aje? Kiswahili haongei wana Mugiriama huyu au sio? Sasa angejielezea Kiswahili, angejieleza Kiswahili. Hii ndio inatakikana, ongea lugha ya mama ndio Waarabu wakienda translate wasielewe. Mimi nililetewa voice ya dada from Uganda, nikawaambia nisikize na wakaniambia nisikize, niwaambia anasema aje, niliwaambia sielewi Kiganda mimi. Umefanya poa kuongea hiyo lugha. Kinago wapi juu mimi natoka Kinago. Amefanya vizuri kuongea kikwao juu angeongea Kiswahili hapo boss angeenda kugugu ajue ni nini alichokuwa anaongea. Jamani mimi nawaomba. Ametumia akili walai, Mungu akusimamie, utafika nyumbani salama. Mbona hukutoa namba za hao dada zake, atasaidika vipi? Mungu atakusaidia inshallah. Alafu kuna fala inasema huyu ni mdigo, pumbavu zake. Ni mlongo. Aki akili ni nywele dada, umewataka akili vizuri sana. Tukisema elimu ni nuru. Huyu alipokonywa simu na ni wa home. Pole sana dada, hapo ndio naamini kuwa binadamu si wote, bora ule sima. Huyu alifanya vizuri kuongea kikwao juu. Huyu kama ni boss wake anamsisita kuongea mengine, Mungu amsaidie. Huyo demu anaongea Kirabai na kuelewa vizuri sana. Mamangu ni Mrabai pia, ila boss wake nasema alikimbia. Huyo Dem akashikwa na polisi. Huyo Mwanahamisi ni Mwanahamisi Mbeyu ama ni yupi tena? Kwenu Kinango ya wapi dada? Juu mimi pia ni wa Kinango. Sasa alikuwa anatoroka akienda wapi jamani akiwa hana simu? Ukichoka unaambia boss akurudishe, period. Afadhali aliongea kinyumbani, ajui ulichokiongea. Mungu yuko pamoja nawe, inshallah utasaidika. Naelewa alichosema, anasema kutoka Mombasa, ana sistake anaitwa Mlongo pia, naye yuko huko, ila nataka Mlongo na Mwanahamisi wamjibu anaomba. Mungu akupe subira. Muduruma wetu jamani, shida ni nini? Mulungu akusaidie mwenehu, lakini usichoke roho. Pole dada, Mungu atakusaidia, simama na Mungu. Anaomba mumusaidie maana hana simu. Anasema amechoka na amechoka hata roho. Anataka arudi aangalie watoto wake pia, naye ni kama anapitia hali ngumu. Huyu ni yule mwenye ambaye nasikia alipotea. Naomba sura na picha yenye alipostiwa wanafanana. Pia mimi natoka Kinango, please. Can we have this family's name? So guys, tumuombee aweze kupata ticket, aweze kurudi Kenya, aweze kuona watoto wake na pia familia yao. So allow me to end this video here, and thank you so much for watching on to this far. We don't take your support for granted. Bye bye.